These men, they don't want to spend on you. They don't want to spend on you, but they want to eat you. Sasa unani mwenye ananipigia simu yao?
Hello, hello, my dear.
Listen guys, if you can just listen to me, sweethearts. Any man mwenye anakuita ati unaogopa kusema no, unaogopa, acheni kupigania hawa watu maisha yao Europe na madeni tupu. Listen guys, there's something I want to pass across here, guys. There's something I want to pass across. I don't know kama mtanielewa. If any man, msije mkasema ati oh, ati nyinyi mlisecure guys. Wakati sisi tulisecure tuko na watu wanatu advise, na wakati tulisecure hatukukuwa tunaenda huko ati hawapendi wa Afrika ndio maana hawana heshima. Haki, that is so sad. Msecure kimpango. Hmm? Alikuwa anaendea van. Ona, unaona miss na whatever that man already alikuwa shazana na wale, unajua alikuwa shazana na wale wajanja, lakini yeye alikuwa aim yake ni kupeana ukedi, unaona? So that's why alikuwa achagui mnono, mfupi, mwenye ako na watoto, mwenye ako kanisani, alafu ako na ujeuri yake kweli, ako na ujeuri. Si njaa jamani, Queen. Wamama walikuwa wana drive kwa huo mzungu. Si njaa jamani, Queen, ni kila mtu kupata mzungu na kuzaa mtoto wa kizungu. Tell me why, Joy, tell me. Kwa nini mtu ataenda kulala na mzungu bila protection?
Mm.
Si ni kutaka kuzaa mtoto wa kizungu?
Yeah, wacha nikwambie hiyo kitu ndio nilikuwa nataka kuuliza Favored my sister. Ndio mimi sipendi, unajua tu mimi kwa hao wazungu mimi sijui.
Najua, lakini inatuhusu sisi wote sasa.
Lakini sasa Favored, wacha tu nikuulize my sister, saa zingine tunalaumu Mungu pia watu kwa sisi wenyewe tunakosa kujielewa. Unaendaje kumeet mtu mara moja na unalala naye bila protection? Ni mtu mwenye umjui, umekutana naye mara ya kwanza. Aim yako ni nini?
Thank you.
Aim yako ni nini? Aim yako ni kupata vitu mbili, ugonjwa na mtoto.
Bila protection,
Yeah. Unajua kuna vitu zingine hata tusilaumu huyu mtu na mtoto.
ugonjwa na mtoto.
Unajua, wacha nikwambie Favored, tukienda kulala na mtu, si ndio?
Hey.
Hata Mwafrika wako, si ndio? Tumepatana na wewe leo, tumepatana na wewe leo, nimekuja tu bila protection, nimelala na wewe, sinapata natarajia vitu
Eh. Guys, Tapuru, Tapuru, follow the host.
either mtoto either ugonjwa.
Yes. Yes. Yes.
Yeah, tuache tu mchezo Favored, tuache tu tuambiane tu ukweli, tusilaumu hata wanaume, lakini Favored, tuambiane tu ukweli.
Yes. Na kwanza
Sisi watu wa Kenya pia na wasichana na wamama inabidi tujitambue tunataka nini.
okay.
Aki, tuache mchezo, tunalaumu mtu na sisi wenyewe ndio tumejipeleka.
Mm, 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 mm.
Huyo mtu hakushika mtu by force.
Ni kweli.
Yeah, to respect ni kitu ya maana.
Oi.
Wacha kuwa desperate kwa sababu umeona mtu mweusi.
Alafu mtu anasema Joy, Joy, mtu anasema ati can I sit?
Yeah.
Yani hapo ndo huo ndo nilimaliza can I sit?
Yeah, imagine. Wacha hata hivyo, unakumbuka kale kengine kalikuwa kamevaa kakitenge hivi, sijui anatoka kuuza kama sijui alikuwa anatoka chacha ama wapi, akisema ati anauliza unatoka unaishi hapa round, alafu yeye mwenyewe anamwambia huyo mtu tunaweza tembea.
Eh.
What is that?
Niambie, she's not right. Imagine wewe umeenda kwa mzungu. Guys, ni Viola, acha nikupandishe. Msiseme ati she's right. She's not. Kwani ni interview?
Hey,
Unajua ana behave ni kama ni interview, anataka kukuonekana vile ako na tabia nzuri ndo achukuliwe.
imagine.
Ati can I sit?
Hmm?
Kama ni interview ndo unasema can I sit?
See,
Aki wewe wanangu jamani, msinibwage hivyo jamani.
mimi wacha nikwambie Favored, nimebwagwa vibaya na sikia vibaya.
Ah.
Hata saizi naweza sema mimi natoka Tanzania ama Uganda. Hatuna heshima hata mtu anakuuliza unatoka Kenya mpaka unasikia aibu, anakuonyesha video.
Eh.
Joy, mi niliacha kukuwa Mkenya jana.
Yes, my dear.
Unajua hata kuna huyo mmoja tu ndo huyo mmoja tu ndo maana yake. Kuna hao wenye wako watatu, three group, bado wanafanya hii kitu, wako hiyo Mombasa saa hii
Yeah. Mm.
wanaendelea hivyo, yani the way they are talking about. Kuna huyu msichana fulani alikuwa mkubwa yani kimwili, naona alikuwa mnono, so like the way those our Russians wanamuongelea, gosh, ati wanaogopa ati wanashindwa kumfeed, wanaona hawana pesa ya kumpea chakula ashibe juu anatoshana ngamia.
Yeah. Imagine.
Just imagine, na ako there seated smiling proudly,
Like, yeah. Imagine, lakini wacha nikwambie kitu moja.
na hivyo ndo wanaongea.
Favored amejaribu kutreat, wacha nikwambie kama kuna wasichana wanakujanga kwa hii life ya Favored, amejaribu kuadvise wasichana wetu wa Kenya na wamama, lakini wasikiangi.
Ah, ah, hapana. Haki, tujitambue haki ni nini tunatafuta. Mimi hata si Mkenya, mimi ni Mganda. Ah, ah.
Favored. Favored. Unajua kenye ilifanyika jana ni what you have been talking about, like, and it's a reflection of what has been happening. Ni ile hi.
Hi, hi Viola, yes Viola, nakusikia mama, nilikuwa tu nimemute kidogo. Endelea sweetie. Nilikuwa kwa simu tu kidogo. Yes.
Okay.
Ongea.
Sasa nasema what happened yesterday is a reflection of what is happening.
Yes.
It's just a, hiyo ni just a percent, yani a significant, insignificant percent of what is happening in the ground. Like, watu wamekuwa na record wasichana.
Yes.
Nilikwambia nilikuwa naishi Diani, nilikuwa naishi hapo nyuma ya Tanduri.
Yes.
Ukiingia hapo Tanduri hivi like hata umalize 100 meters kuna ma Airbnbs.
Yes.
So nilikuwa naishi kwa nyumba yenye iko karibu na hao. Alafu mi ni mtu nimeolewa, sijaolewa na mzungu lakini nafanya kazi na wazungu.
Yes, yes.
Alafu like nilikuwa Coast juu bwanangu anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi hiyo time Coast, unaona. Sasa vitu nilikuwa naona until siku nyingine nikamuuliza bwanangu juu tulikuwa tu karibu kabisa neighbors na hiyo Airbnb.
Yes.
Kuna mzungu alikuja hapo, akakuja akakuwa amekodisha ile motorbike ya sports inaitwa aje, ile yenye inakaa kama nini kidogo sijui, alikuwa analeta msichana asubuhi, analeta msichana saa 5, analeta mwingine saa 7.
Ngoja Viola, ngoja Viola. Viola ngoja. Alafu anamwambia msichana mshike kwa kiuno akipeleka pikipiki. Msichana amejikunja kwa kiuno yake, si ndio?
I think ni unajua, wacha nikwambie what I told her. Unajua bwanangu akanichanua akaniambia huyu mzungu ni kama ako biashara. Nikamwambia biashara aje?
Mm,
Akaniambia, you know they make a lot of money but these girls do not know wanakuja.
mm,
Bwanangu akaniambia unajua wasichana anaweza kuwa wamedanganywa, wamepewa $50, $100, but hawajui hiyo pesa wanapewa, huyu mzungu ana make more than what they are being given, like he makes more.
yeah.
Sasa wewe unakuwa, alafu unajua they give them the best life, like wanakuonyesha best life for those few hours ama for that day or those few days watakupeleka, na ujue hiyo pesa unakula ni video zako zitarudisha, either way zitarudisha. Unajua they go, wako na sites, wanaenda kuweka hizo videos on those sites, alafu they sell, they make a lot of money.
Yeah.
And you know in Africa we don't have laws, like ni juzi juzi tu tumeweka like cyber crime nini laws we don't have, so they come ni kama ni dump site Kenya tu, alafu munakimbia na Highly Favored amewambianga kila siku, not all wazungus wako na pesa, not all wazungus ni wazuri, most of them they are psychotic, they have psychosis, they have nini, that side that hata wange date huko kwao ndio wanakuja Afrika wakuje wachukue tu.
Lakini Viola, Viola, wacha nikuulize Viola, mimi ushaiona mzungu wa Russia wapi?
Yeah?
Russia tuna uhusiano gani na Russia? Unajua hata mimi wasichana wote mimi sijaiona hata msichana mwenye amepata mzungu wa Russia amesaidika. Unajua hata at least, lakini Russia.
Exactly. Exactly. Nakwambia, wacha nikwambie, wasichana wako so naive in Kenya, like wanadhani tu mzungu ni mzungu. That is one thing. Yani ni kama they lack information, hawana information. Like exposure is important. Na unaona mtu haki hawana information about wazungu.
Lakini wacha, alafu kuna swali lingine, mzungu anakujaje tu kama ni mzungu ako na akili zake, hata we mwanamke, mtu anakupata tu kwa njia na kuongelesha na kuambia twende, huwezi ona hiyo ni red flag?
Exactly, Joy.
Alafu hawawezi question. Hawawezi question. Guys, that is something that is going on, guys. Hiyo kitu inaendelea guys, hiyo ni kitu inaendelea, acha tu niwaambie.
Ah, ah. Wacha tuseme sare tu, lakini Feba, hata wewe tu mtu yeyote atapata Mkenya yako, lazima uulize mtu question. Mtu atakwambiaje mmepatana, mnaongea, mnaenda kwa nyumba yake, ah, mjajuana, hata kama ni Mkenya mwenzako.
Joy, unajua umeongea point moja.
Yes. Alafu mama akutoe suruali siku ya kwanza na akuingie bila CD. Hapo ndo tunaulizana guys.
Wacha nikwambie, Wacha nikwambie Joy, wacha nijibu hiyo alafu ninyamaze.
Yes.
Yeah.
Unaona umesema a good point. Unajua wasichana wajuangi wale wazungu wako well mannered, well behaved, hata hawana hiyo haraka. Wacha nikwambie, my boss
Yeah.
Yes.
alikuja kutoka America.
Hebu nikupigie makofi.
Is one of is one of the leading psychologists in nini.
Hiyo kitu nimesema na watu wasikiaje. Hebu nikupigie makofi kwa
Actually, I'm a bit autistic.
Yes, coming.
So yeye udeal na watu wako na autism. Is one of the leading psychologists in America.
Bye.
Venye walikuja na esteem.
I finished already long, long time. Thank you so much.
Sikuona akifukuzana na wasichana wa Afrika.
Food is very nice.
Sikuona akifukuzana na wasichana. And unajua ni hoteli gani tulienda tukakaa for like 2 weeks. Tulikuwa Kempinski na sikuona akipikpik wasichana, na alikuwa ana respect sana watu, alikuwa na respect sana wasichana, and they had money.
Yes.
Imagine kuishi Kempinski, unaona? Alafu sasa nikashangaa kai alafu kuna msichana akaniinbox na kuona na wazungu, nipe moja.
Yes.
Nikakwambia hapana, mi nikamwambia hata kwanza the people yenye hata hawakukuja, they came here for work. Sasa most wazungu wanakuja holiday, tuseme 50% of them hawakuangi wazuri. Yeah.
I agree. I agree.
Yeah.
Guys, mzungu mzuri atakutreat poa. Hata ni wewe mwenyewe sasa utaona kwani huyu naye hii kitu haifanyi. Wacha niichokoze. Mtakaa vizuri, mtaenda dina, mtaishi. Mzungu mzuri atakimbilia kukuuliza kasusu. Lakini mzungu malaya ndo anafikanga anaanza kukuninio. Hmm?
Unajua mimi hata guy.
Huyo mwenye anakwambia eti let us go, kwani anakutrust haraka aje?
Yeah. Aje. Mi unajua nimejaribu kuangalia hizo video venye huyu mtu alikuwa anaongea, nikachukua tu point hapa nikasema kweli yaki sisi wa Kenya tunafaa kama hatuna tuangaliangi movies.
Yes.
Kama mtu ajui kuangalia movies aende angalie, hiyo ni movie.
Yeah.
Hiyo ni movie.
God.
Yeah, hiyo ni movie kwa sababu mtu anaweza tokea from nowhere ananiongelesha, ananisimamisha, mimi natembea zangu naenda zangu ananisimamisha, alafu mimi tunaenda na yeye surely.
Kidogo tu.
Hata Mkenya mwenzangu siwezi fanya vitu kaa hiyo.
Lakini guys, vile hao wasichana wamekuwa exposed,
Joy,
Yes.
mkikutana nao msiwajaji, msiwachekelee, wanajua.
imagine you're very right.
Huh?
Naona hawa wasichana wote wenye those Russian au Russians wamekuwa nao.
Yeah.
There's a site you can watch them like all and they're getting paid. Sasa wewe akispend 10K kwako, he's getting $120 back
Yeah, very true.
Joel, shika mamangu.
from each video from you.
Yeah, exactly.
Exactly. Hata akikupeleka lunch ujue umejibaia. Na kwanza amekuexploit juu ile pesa anaenda kumake ni mingi sana.
Yeah. Si kuna nana kuna hawa wanaitwa sijui something Sheng hiyo na Kirussia. Alisema yeye mwenyewe kwa video yake, one of the YouTube videos, alisema each and every video ana make na hawa wasichana, like yeye ata spend kitu let's say 4500 to 9000 on a girl kuspend na yeye 2 days, then ana get 120 to $150 per picture per video.
Yeah. Yeah.
So imagine kama ame make 10 videos of that lady, how much is he making?
Yani hizi vitu zinatuuma. Mimi aki inaniuma paka yani nikikumbuka vitu kaa hii hata usingizi sipati. Yani naona sasa kama mimi mwanamke yani wamenidalilisha kabisa.
Inakuuma ama mi nasikia kucheka na ujinga yenye watu wako nayo na nasikia
Yani unajua kenye inafanya
No, ona guys, Murasha ako na makosa pia.
kucheka.
Kwa sababu gani? Makosa ya Mrasha ni kuambukiza wasichana ukimwi na anajua ni mgonjwa na kuwarekod. Hiyo ni makosa.
unaona?
Wasichana wetu pia mko na makosa, hata kama ni shida jamani, hata kama unasema umeangukia mzungu, ati pia uitwe bibi ya mzungu ama uzae mtoto wa kizungu, mko na makosa pia ya kutojipenda.
Yeah. Yeah.
Lakini yote tisa kumi, wenye mnaishi karibu na hao wasichana, imeshafanyika, please msiwajaji, msiwapige video, msiwafanyie macontent ati ndio huyu, ndio huyu, wanajua.
Imefanyika. Lakini ndio makosa isha, wacha tuseme hivi, makosa ishafanyika, lakini sasa hatutarudi kuirekebisha, lakini sasa tujifunzie hapo, tujie tujipende pia.
Recording and spreading ni mbaya, yes. Mama,
Eva, Eva.
kuna wenye nimetumiwa nani resi, kuna wenye nimetumiwa video mama ninio Malindi, nimetumiwa video lakini unajua huwezi post video kama hizo na huwezi ongea kama bila hujawaninio.
Eh.
Wasichana sahii wako Malindi wanafanya, unaonanga ile style ile ya lizard style.
Yeah.
We mtu ameshikwa lizard style.
Kwa nini hao wazungu wanatufanyisha style zenye ni za kishetani?
Si ni devil.
Hapo huyu mtu anaenjoy nini? Ule demu hata eh?
Hiyo ni pepo.
Si ni biashara, ni biashara wako business.
Nimefungua video nikaamua favor, vile nimepost hiyo ni biashara, ni video wanachukuliwa. Wanaenda kuuzwa wakiwa wamefanyishwa lizard style. Jesus. Na hiyo lizard style ni ile miguu kichwa chini, mikono juu kwa ukuta.
Miguu juu.
Kwa ukuta. Yes. Ukininia unagonga kichwa chini.
Ai,
Na ukikufia hapo.
Favored, wacha tuseme tu hivi. Favored, wacha niseme tu kitu moja alafu ninyamaze. Kama kuna kitu, wacha nikwambie Favored, mimi ni wacha nikwambie wasichana wajifunze kutafuta maisha yao.
Ongea, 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 ongea.
Maisha imekuwa ngumu. Unajua watu wengine wanaenda kwa vitu kama hiyo wanataka pesa ya haraka. Lakini Favored, hao watoto wasichana wakijifunza, hata wamama wakijifunza kutafuta pesa yao hata kama ni kidogo.
Yeah.
Enda uuze sukuma, enda ukate nini, enda uuze chochote, lakini pata chako kidogo. Unajua hao watu wanakuchukulianga hivyo kwa sababu wanaona huyu ako desperate, namfanyia kila kitu kwa sababu anataka pesa zangu. Lakini ukijitambua ni kitu gani unatafuta, uko na pesa zako, saa zingine vitu kama hiyo haiwezi kukupata walai.
Eh. Mm.
Hmm? Haki tujipende, haki.
Hey, na hata kanisa akifewa Mrashi ametuchafulia jina, aki walai ametumaliza.
Penye imefika sisi wa Kenya tujipende. Aya, hapana.
Lakini wacha nikwambie, sisi wenyewe tumeamua kujichafulia jina.
Yeah.
Tuko hivyo, tuko hivyo, hata si ati Mrashi ametuchafulia. Tuko here with the evidence. Umeletewa evidence how we are with evidence.
Wacha nikwambie mimi chenye nimeboeka, wacha nikwambie Feba, kuna mwenye tunafanya naye, kuna daktari fulani anatoka, yeye anasema anatoka wapi?
Mm? Mm.
Anatoka huko, anatoka sijui ni German, amekuja kuniambia, yani ako friendly, anasema kuna vitu ina trend Kenya, mtu anakuletea video anakuonyesha na watu wengi wanakuja, oh, from where Kenya? Yani unamwambia Kenya, alafu mtu anakuonyesha video ati kuna hii video ina trend from Kenya.
Mm.
Isi ni ukweli? Unaimagine sasa unataka kuniambia utajiita Mkenya? Utajiita Mkenya?
Alisemanga
Na sasa mbona alikuwa anawadansisha hiyo dance, kila mwenye anakuja pale anadansishwa eh.
nikikumbuka
Yeah.
ona, nikikumbuka venye Ilifavored aliambia wasichana siku ingine, okay, si wazungu wote akaambiwa ako jealous, sijui juu ya
Yeah, nani race.
Imagine.
sha make it, sijui juu ya nini, na alikuwa anawaambia ukweli. Ukipata mzungu maybe umempata kwa the right process, that is okay, lakini kwenda kufanya vituko, kwenda kufukuzana na sijui nini enye ujui ametokezea wapi, that is wrong.
Mm. Mm. Yeah.
Wakenya ni vichwa ngumu. Hata sahii tukiongea hivi leo hii, hata mwingine akuje, the same kitu itafanyika. Sisi shida yetu kuelewa ndio hatuelewi.
Yeah.
Mi kitu naweza sema uzuri Favored anaambianga watu ukweli.
Sijui.
Shida ya wanadamu na wataki kufata ukweli. Mm.
Ipo mtu aendangi pale.
Unajua kama huyo jamaa
Mm.
alikuwa na target na Kenya, lakini sasa wasichana tuwaangalie na ikuwe ni lesson, tusifate tena tabia kama hiyo. Imagine wametuaibisha.
Nikwambie hata wasifatu watafanya. Unajua sahii hata kuna wenye wako huko chini wanasema kila mtu na bati yake.
Unajua
Yeah.
Joy, mi Kenyatta inaniuma.
Kuna siku tulikuwa na kwa Favor, kwa life ya Favor, kuna huyu mwingine anajitanga sijui ni nini Michael. Imagine wasichana walikimbilia kumfuata na kwenda inbox yake mbio, na Favor akasema tu kweli, unaona watamfuata, na ni kweli.
Mm.
Acha niwaambie, mi hata kenye inaniuma most ni eti
Eh, inafaa tujiheshimu.
kenye inaniuma ni eti kuna this lady mwenye alikuwa na mtoto wa, imagine uko na mtoto wa 3 months, unaacha mtoto for 2 days, unaenda
Yeah.
Mm.
kuspend na mzungu na Mrasha, hata si mzungu, Mrasha for those 2 days. Umeacha mtoto wa 3 months unanyonyesha, to a point anaambia ule Mrasha ati let me go, nitarudi nene nikanyonyeshe, matiti inauma.
Mm.
Ai.
Oh, yeah.
Like imagine tu huyo mtoto ukimwi tu faa imeingia tu hivyo, yani tu hivyo. Hey.
Imempata akiwa mtoto ukimwi alafu wenye wanasema ati hii ukimwi si alikuwa hapa last year mwisho mwisho guys, ilikuwa mwisho mwisho.
Oktoba, Oktoba, September hapo.
Mwisho mwisho amerelease video juzi, ndio amerelease video. Hmm?
Juu kuna watu walikuwa wanasema ati kwani ukimwi inajulikana.
Bado yuko Kenya.
Si ameshikwa, nasikia ameshikwa. Kwani ni story ameshikwa guys?
Feva, kuna huyu mwenye anavaa Meta glasses ndo ameshikwa, ameshikwa.
Favor, shida huyo jamaa alikuwa anatumia madawa ama ni nini?
Kidogo kidogo, Anita, huyu mwenye ameshikwa ameshikwa, huyu mwenye ameshikwa Favor ameshikiwa Japan na ni mmoja, na mi naongelea wenye ni trio, wako a group of ni two brothers and one I think a relative, au bado wako Kenya.
Ongeeni mmoja mmoja. Ongeeni mmoja mmoja. Wale wenye walikuwa na Monica Judith.
Ehe, bado yuko wako Kenya unless wameenda juzi. Those videos hadi walikuwa last naona Oktoba, hapo Oktoba hizi video wana release za mwisho, hizi episode za mwisho.
Hao pia ni wagonjwa. Hao pia ni wagonjwa.
Yeah, vizuri, yes.
Hao pia ni wagonjwa. Na huyu mwenye alikuwa Maweni Diani, na huyu mwenye alikuwa Maweni Diani nimeona watu wamemtag pia yeye.
Resi,
Yeye pia ni mgonjwa.
Resi na yule
Kuna huyu mwenye alikuwa Maweni
Wasichana jamani, yeah?
Resi, na yule mwenye ule msichana wa South Africa last month alijitokezea akasema kwa nini video zake ziko X video. Si ni yule mwenye ameshuka nywele, huyu mwenye amepost video za wasichana huko kwa masite chafu chafu. Huyo si alikuja Kenya, ashaenda.
Aha. Yes. Aha, hiyo ashaenda. Naona hawa mi nawajua hadi na majina, sitaki
Na imagine huyo msichana aligraduate.
Ona, Resi.
kuwataja. Ah?
Wala Resi, hebu nikuulize, huyu mwenye ameshikwa ndo mwenye alikuwa anadansisha wanawake matiti?
Aya, mnafaa mwelewe hawa wako hawa wa Russia wako four.
Huyu mwenye
Kuna mmoja anafanya hii kitu akiwa peke yake, mwenye anavaa ile Meta glasses, na huyo ana book hizi cheap cheap BnB zile za hata zako.
Yes.
Sasa zako ni smart. Ushaona zile BnB ni kama tu umechukua kitu pa kita, si kama zako.
Kama zangu, kama
Like naona yako is very, yes, yako it's very neat.
anakuja sawa sawa.
Kuna zile ziko pale Roysambu, sijui kama umeziona. Ni ile yenye iko pahali imejificha, ki apartment kimejificha, kiko na giza.
Eh.
Huyo alikuwa na reside Mirema and Roysambu. Alafu kuna hawa watatu wana book a very expensive place wakiwa watatu, then wanaleta hao madem, wanawapeleka tour and everything, but at the end of the day wanasema they want to have fun with you.
Thank you, Anita.
So wanaset na hao wanaambia wasichana they have cameras, like wanaseti, wanaficha zile pocket cameras, wanazificha kule juu, ana record.
Oh,
Sasa huyu alikuwa anatumia hiyo Meta glasses ku record kila kitu. That's why hao mademo wako wanajua wanarekodiwa.
Res Martins, Res Martins, nishaambiwa the site inaitwa African Casting na ni ya yule mwenye
Yeah?
thank you, Adi.
alishikwa akona nywele ameshuka tu nywele hapo ni kama amenyoa mohawk.
Oliver.
Yes, huyo sasa. Sasa amefagia wasichana hadi wa Kenya na nini zao video zao online.
Mpaka Uganda.
Inaitwa African Casting.
Thank you, Adi.
Aki ni mbaya.
Na kuna mmoja, there was this girl nilimwona hapo, like nikifuatilia hii kitu.
Basi msicheke, msicheke, tunalia, tunalia.
Hata kama tunalia Favor, one thing unafaa elewe, these girls, hata Favor hapa tutoe nguo tupige nduru tuseme wasichana mwache kuwa desperate, hawasikii, hawasikii. Yani wanataka vitu rahisi. Mzungu amekuja amekukatia, hata wewe mwenyewe uone hiyo ni red flag. That's a red flag from the word go. Mzungu mwenye anakutaka, yani kuna vile tu kupelekesha, unaona? But yule anakuja direct anakuambia, "Come with me, I don't know English, come with me." Unaenda tu fala. Like surely mpaka mwingine anajidrive. Eh? Anajidrive kwenda aende arukishwa Burukanga. Ay, ay, ay.
Anaenda slaughter.
Kenye
Hati msiwachekelee sana lakini, msiwachekelee sana.
nilisikia vibaya.
Hebu imagine.
Ah ah, hatuwachekelei, sisi unaenda slaughter wewe mwenyewe.
Mi hata sihurumii hao, mi nahurumia Joy. Mi nahurumia. Okay, bibi ameletea mzee ukimwi, mzee ana cheat.
Hebu patiani Adi mic. Resi, patiani Adi dakika moja mic.
Okay, no problem.
Labda ako na different opinion. Adi, hi baby, ongea.
Hi darling, habari zenu?
Nzuri.
This is what I'll say. I have a totally different opinion from the rest of you. One is that we ladies tunakuanga, yeah, mtasema desperate, mtasema vulnerable, it's okay.
Yes.
But hizo picha za wale mademu mliona, kusema ukweli, we umeona mtu anateseka hapo? Tuambiane tu ukweli. Uliona mtu mwenye anateseka?
Kuna ona Adi mmoja tu ule mmoja tu ndo naweza sema, ule mmoja wa watoto ndo naweza sema huyo.
Mimi I can ni mmoja
Ah, ah, sio watoto hapana.
Yeah.
Unaona kale kengine kalikuwa kamevaa kakitenge kitenge hivi, mwenye alikuwa anauliza huyu jamaa sijui unatoka wapi, unaishi hapa karibu.
Angalia
Hapo ndio kanakaa kanateseka.
guy.
Ule wa mango na banana. Ule wa mango na banana.
Okay, ni nani?
Ule kamevaa kakitenge hivi kamwili kadogo, akiuliza Natoka watu naishi hapa karibu, akasema wacha tutembee na huyu, ndio kanakaa kanateseka peke yake.
Na wale wasichana wawili wa 20 years.
Acha niwaambie kitu. Unaona hata watu wako hapa juu.
Ngoja kidogo Kiki, wacha Adi amalize. Kiki, ngoja kidogo mam. Adi maliza kwanza. Wacha Adi amalize mmoja mmoja.
Kitu nilikuwa nasema ni, do you know, kwa hiyo list kuna msichana walikuwa wamepigiwa simu na brother yao, masista wawili waende waone mama yao Kenya kwa hospitali. Kidogo kidogo huyo mzungu akamapproach, and what this guy does, anakusalimia na anakuzungusha mkono round, like anakuzungusha vitu ngapi? Mbili.
Aki walai, umezunguka.
So it's either atakusalimia ama
Aki wacha nicheke tu. Aki alikuwa anafanya hivyo.
Wacha niseme what I want to say, guys, and if muta agree na mimi sawa, you know sometimes we agree to disagree, it's okay.
Ah, ongea tu, tunataka opinion ya kila mtu ya one by one.
So then akisha kusalimia, si sisi tuko hii Nairobi, mnajuanga tu mtu akikuongelesha umjibu, they can wanaweza kudrag na chochote, ukimjibu, ukimsalimia kwa mkono, and this guy made sure unamsalimia kwa mkono. Then kuna hiyo kuzungushwa, then ukifika kwake he will offer a glass of water. Wewe unajua hiyo maji imewekwa nini? How about these two sisters walikuwa wanaenda KNH kwa mama yao kabisa. Venye huyo mzungu aliwa approach akasalimia huyo mmoja kwa mkono, huyu msichana ali lose focus kabisa. Huyu msichana mpaka akamslap sister yake akamwambia, si tulikuwa tunaenda kwa mama, akamwambia we niache, na akaenda kabisa na huyo mzungu. Alipigiwa simu 3 hours later kuambiwa mamake amekufa kwa hospitali. Do you know this girl aliweka simu flight mode kabisa. Aliamka akapata ametumiwa mbele na nyuma. Yani it's sad. Mimi I will never judge anyone, call it poverty, call it desperation, lakini vitu mbili hapa tatu haziadd up. It doesn't make sense. We niambie, mwanamke anatoka kwa ndoa kabisa, anachukua gari ya bwanake anajidrive. We ulisikia wapi? Ni desperation gani hiyo wewe? Hiyo ni desperation gani? It's okay, sisi tuko vulnerable kama wanawake, we are desperate, call it however, lakini something is not up adding up. I rest my case.
Utaenda na hiyo kukuzungusha. Umeona mwanaume Mwafrika amekufanyia hivyo, no? Unaona sasa huyu ananipenda, is so sexy. Sasa tusione part ya dawa. Hai.
Viola, wacha nikwambie kitu.
Wa church utasema aje? Mwenye amekuwa kwa Safaricom kwa kazi, huyo alikuwa na lack nini? Kusema tu kweli, tunasema ni something is not adding up.
Nani, acha nikwambie Adi, Adi, I will disagree with you, mama. You know why? Hata mimi mahali niko hapa kazi, mtu mzuri akitokea, some of us we are in this position holding, waiting for another opportunity. Na sisi wanawake we know that kamzungu kako na pesa unless you have lived in these countries. I've lived in all these countries. Mi hakuna kitu mzungu anaweza niambia. By the hao wazungu wenye wanakuja Kenya wanatuacha sisi mahali huku tupo, wanaenda Kenya because their money matters in Kenya. When you just exchange $100, that is 12,000 and something to 13,000. So akipatia mwanamke hiyo ka $50, sisi wanawake tunachanganyikiwa. And sisi wanawake tunafaa kukuwa na moral zetu na standards. Ridhika na kitu ambacho uko nacho. Let us not say that ilikuwa ni drug ama ati alifanya chochote akasalimia hao wanawake na anything. That I cannot agree. Hawa wanawake kama huyu mwenye alizungushwa yeye mwenyewe, "Hi, how are you?" Anaambi mpaka anamwambia I'm not good in English, na mwenyewe anasema "It's okay, no problem. You are not good in English. Okay, go, shut up, go with your fake English." Wewe unaanza kujipendekeza, "Oh, it is okay." Let us call a spade a spade, mama. Our ladies in Kenya, many ladies wanakuja, wanaenda Dubai, wanaenda wapi? Mtu hata ameenda kazi ya nyumba, ako humble akitoka Kenya, atakapofika tu Dubai, vituko zenye wanafanya Dubai. If people who lives in Dubai, they say that they release the videos, Za huko zenye wanawake wanafanya huko Dubai wa Kenya, and mpaka wanawake wa Kenya wametuchafulia jina. They know that we are a cheap. They know that mwanamke Mkenya ukimpatia tu ka 50 dirham, umeenda na yeye for free. Eh? Umeenda na yeye, unaenda kulala na yeye, hata atakaa kwako 3 days akupatie all the style na atakupatia mpaka ya nyuma. Enda Italy. When you go to Italy, Italians they know.
You can share.
Italians they know wanawake wa Kenya, hata ukimpatia tu ka $100 atakupatia mkundudhe.
That is sad. Tujiba tubadilike guys.
Mimi hapo nayo
Unaelewa? So let us not
Tubadilike.
nimekubali.
sugarcoat it, mama.
Anita, hakuna story na let us call a spade a spade.
A spade, thank you, mama.
Na wacha tuambie wa Afrika wajue
Thank you.
Ah, hakuna.
kuna watu black pia wako na pesa, si ati tuna hype wazungu.
I want you to get that. Yeah, hakuna mtu anawatetea. For me naona aiada juu kuna hadi wa kanisa, kuna there are some Ghanaians lady, kuna wale wa Ghana, they didn't shake these guys. Mimi tu hiyo ni opinion yangu kindly, na si ati natetea umalaya. In fact mi nikianza kucharaza wa malaya hii live itafungwa. I don't want to go that direction. Kimimi nimekaa tu nikaona hapana, haiada. Hiyo tu ndo mi nilikuwa nasema, but I'm not hyping anything. I know women when it comes to kuona wazungu wanajua nimetoka block, I know. Na wanapenda utajiri haraka. I know them. As a woman, mi nikishuka, this is what I'll tell my fellow ladies: get a skill, get some exposure, the gym, work on yourself, smell nice, travel the world, so that ukipatana na wazungu hakuna kitu yenye itakuwa.
Yeah.
Make your own money. Mimi hata mtu akikuja kope loan kusafiri, it's okay.
For once, let us be accountable.
Thank you.
Let us be accountable.
Lakini ati ukiona mzungu unaona Amerika, utaenda Amerika utafulizwa kuma, utarudi hapa utibu kaswende, utibu ukimwi, na acha nikwambie ARV ni kubwa, ipitangi kwa throat rahisi. Thank you.
Adi, one minute. Exactly. Anakutumia na anakuacha hapo. Hmm? Viola, wacha sisi wanawake tujiite mkutano. Let us locate the morals. Where did we leave the morals?
Yeah,
Where did we leave our standards? Imagine we raise the standards to our own men. This is what hurts me.
yeah,
We raise our standards to our own men, but when it comes ati ajui kizungu na unamwambia it's okay, lakini kwa ule kijana wa Kibera hata akikwambia hai unamlook down na uwezi gona yeye. Wanawake, mimi nitasema hivi nikishuka, wanawake, let us work for our own money. And getting married or having a man with money is not enough.
Yeah.
Go there with brains. Go there, ni nini utachangia kwa maisha ya huyu mwanamme ndio to maintain lifestyle yake. Kwa mfano, nimeolewa na mwanamme ako na do, what am I going